Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nataka leo nikuulize swali, unataka uongeze moto kwenye utumishi au moto kama muumini, kwamba giza lisiwe na nafasi juu yako, shetani asiwe na nguvu juu yako, au chochote kile kisiweze kukuondoa kwenye uwepo wa Bwana Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu za kukua katika upako, katika moto, fire katika Mungu. Hicho ni kitu cha msingi kama Mkristo, kama muumini au kama mtumishi, lazima hicho kitu uwe nacho, kwa sababu hutoweza kumshinda shetani kama moto wa Bwana Mungu utakuwa umepungua kwenye maisha yetu. Kama Wakristo tuna maadui watatu wakuu. Sawa? Yaani sisi Wakristo tulipo hapa tunayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo huwa tuna maadui wakuu watatu. Adui wa kwanza ni tamaa. Wengi tuna tamaa. Adui wa pili ni kiburi. Adui wa tatu ni uchoyo. Tamaa, tamaa ya mali, tamaa ya fedha, tamaa ya vitu. Kiburi, tunaona huyo ataniendeshaje? Hivi naweza ninyenyekee chini ya Yesu? Niwe chini ya mamlaka, nifanye kulingana na nini kile anacho. Sasa usipokuwa mnyenyekevu na moyo ulioshuka na kupondeka, ina maana itakuwa ni ngumu sana kuinuliwa. Lakini kitu cha tatu ni uchoyo. Wengi ni wachoyo. Sasa hawa ni maadui watatu. Adam, Hawa na Yesu walijaribiwa na shetani kwa kutumia mbinu hizi. Shetani hakuvumbua jambo lolote jipya. Unaona, jambo anatumia mbinu zile zile dhidi yetu. Yaani shetani hana ujanja mpya zaidi ya kutumia hawa maadui watatu ili kututawala: tamaa, kiburi na uchoyo. Nikiwa na maana gani? Bado anatumia mbinu zile zile. Kwa hiyo hana jipya, hana mbinu mpya. Habari njema ni kwamba Mungu ametupa silaha tatu za kupambana na mbinu hizi: maombi, kufunga na kutoa. Maombi, kufunga na kutoa. Maombi, kufunga na kutoa. Yaani shetani anatumia majaribu maadui hawa watatu: tamaa, kiburi, uchoyo. Shetani anatujaribu kwa tamaa zetu, kiburi chetu na uchoyo wetu. Na hivyo ndio vilivyomjaribu Adam, Hawa na Yesu. Sasa tunaona Mungu anatupa silaha tatu. Bwana Mungu anatupa silaha tatu za kupambana na hivyo vitu: maombi, kufunga na kutoa. Sasa tuviangalie kwa undani silaha hizo. Cha kwanza ni kuomba. Mara nyingi watu husema shughuli nyingi kama kisingizio cha kutokuwa na maombi, lakini nadhani ni kiburi tu kujifanya kuwa busy. Hichi kitu lazima tukijue. Watu wengi tunasema oh, mara siwezi, sio niko busy, sio nini. Sasa hicho ni kiburi, kwa sababu hatujui Bwana Mungu ametoa wapi, hatujui Bwana Yesu amejitoa kwa namna gani, na hatujui tiketi ya kupata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo kutoomba ina maana ni kufunga milango ya kupokea chochote kwa Mungu. Sasa lazima tujue kwamba kutoomba ni kiburi, kujifanya kuwa na shughuli nyingi. Lakini Mungu ana shughuli ngapi? Yesu alikuwa na shughuli ngapi? Lakini alikuwa anatenga muda gani kwenda kumwomba Bwana Mungu? Inafurahisha jinsi watu wanavyosema kuwa wana shughuli nyingi za kuomba, lakini mara tu wanapopata ajali wanaanza kuomba. Tunaposali tunasema ninamhitaji Mungu, siwezi kufanya hivyo peke yangu. Maombi hupinga kiburi usoni. Wewe ngwambie, watu wengi huwa tunajifanya tuko busy sana tukiwa tuna afya njema, tukiwa tunapitia mambo mazuri, au tukiwa tunajisikia tuko vizuri au tuna uchumi mzuri. Lakini tunapoanza kupitia changamoto ndipo oh, niombee, tuombe, nataka kuomba rafiki yangu. Kwa hiyo hii inatuonesha huwa tuna kiburi cha mafanikio, huwa tuna kiburi cha afya njema. Ndio maana watu wengi tunapokuwa hivyo, tukamtenga Mungu, tukajitukuza, tukawa na kiburi, mambo yanaanza kutupata mabaya. Sasa ili Mungu atunyenyekeshe, ili tuanze kuomba na kujua dhumuni la kuumbwa kwetu hapa duniani. Kitu cha pili, kufunga. Hiyo ni silaha itakayoweza kukusaidia ili kuongeza fire kwenye maisha yako. Kufunga hukusaidia kuondokana na tamaa, tamaa ya mwili, tamaa ya raha. Watu wengi tuna tamaa.
Hicho kitu siwezi nikakipinga. Kila mwanadamu ana tamaa yake. Mwingine ana tamaa ya zinaa, mwingine ana tamaa ya fedha, mwingine ana tamaa ya vitu tofauti, hata ya chakula. Mwingine ana tamaa ya starehe na anasa, mwingine ana tamaa ya picha mbaya mitandaoni. Kwa kila mmoja ana tamaa yake. Lakini sasa lazima tujue kwamba ili tupinge zile tamaa, lazima tupitie tufunge. Ukristo ni juu ya kujinyima, sio juu ya kujigundua. Inahitaji kujitoa kikamilifu kwa maisha yetu. Lakini pia lazima tujue kwamba uliumbwa kufunga. Utagundua kuwa unapofanya hivyo hisia zako za kiroho zitanoleka. Jifunze kubadilisha chakula chako na neno la Mungu, kwa sababu tunapofunga tunabadilishana. Badala ya kula chakula cha kimwili tunaanza kula chakula cha kiroho. Ndio maana tunaposhauriwa, tunapofunga, tutumie muda mwingi kufanya neno la Mungu kama chakula, kusoma. Tufanye neno la Mungu kama ndo njia pekee ya kutupa yale ambayo tunahitaji kwa Mungu. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Waebrania 11:6 inasema hivi kwamba lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo ili tupate thawabu kwa Mungu ni kupitia kumtafuta, sio tu kumjua. Watu wengi tunapojua kwamba yupo Mungu tunahisi inatosha, lakini lazima tuwe watii kwa kumtafuta kupitia kufunga. Lakini lazima tujue kwamba badili chakula chako na neno la Mungu, kinywaji chako na sala, na kutazama sana kwa kuinamisha mapenzi yako kwa Mungu. Hayo ni mambo ambayo uyafanye. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kukifanya, cha tatu ni kutoa. Hii ni silaha pia ambayo itakusaidia. Hii silaha itakusaidia nini? Kuongeza moto, kuongeza kinga ya Mungu, lakini pia kuzidi kupata ile neema ya Mungu kuzidi kukufunika. Kama wafuasi wa Yesu, hatuwezi kuwa karibu na Mungu bila mioyo yetu kuunganishwa naye, na mioyo yetu haitaunganishwa naye ikiwa hazina yetu inatuongoza mahali pengine. Umewahi kugundua kuwa hakuna mtu anayewahi kuuliza Apple hufanya nini na pesa zao za ziada? Apple ni nini? Kampuni inafanya nini na pesa zao za ziada? Lakini inapokuja kanisani, kila mtu anakuwa mtukutu sana, tunaficha uchoyo. Nikiwa na maana gani? Kwa wale wanaoogopa kutumia pesa zao kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tutazipoteza hata hivyo maishani. Shetani, virusi vya korona, magonjwa, matatizo, nondo na kutu vitaila. Kusoma Mathayo 6:19. Watu wengi, kuna makampuni mengi ambayo ni ya kidunia, yana pesa nyingi, na wengi huwa hatuulizi au hatuwaulizi wao pesa wanaiweka wapi au pesa zao za ziada. Lakini inapokuja kanisa, ukitoa lazima uulize, hivi nimetoa imeenda wapi? Shagara bagara nini nini. Ndugu yangu, unapokuwa umetoa, achilia moyo ujue namtolea Mungu, na kama hutaki kutoa acha. Hiyo ndo kanuni itakayokusaidia, kwa sababu unapotoa lazima ujue watumishi watakula. Lakini wewe unachokitafuta ni kwamba nimeonesha utii kwa Mungu. Kwa hiyo kutoa si kusema unamhonga Mungu au Mungu unampa chakula au unampa hela, ila unaonesha utii kwamba Mungu haonekani, lakini unaweza kufuata neno lake na kulitii. Sasa tunachotakiwa kujua ni kwamba hatupaswi kutumia kisingizio chochote cha kutoishi maisha ya ukarimu. Yesu anamsifu mjane katika Biblia ambaye alitoa pesa kwa mfumo mbovu wa kanisa. Hakuna njia nyingine ya kuondoa mamon isipokuwa kutoa. Kila msimu mpya katika maisha yako utahitaji dhabihu mpya. Hutoi kwenda mbinguni, lakini unafanya hivyo kwa sababu maombi, kufunga na kutoa huimarisha kamba yako ya kiroho. Kusoma Mhubiri 4:12 nasema, ijapokuwa mmoja aweza kumshinda mwingine, wawili wanaweza kumshinda, na kamba yenye nyuzi tatu haikatiki haraka.
Sasa hapa nataka tujifunze haya mambo, namna sasa ya kuweka moto wa Mungu au kuruhusu moto wa Mungu uzidi kuwaka kwenye maisha yako wakati wa matatizo. Kwa sababu lazima tujue kwamba wakati wa matatizo ndipo watu wengi tunakata tamaa, na muda mwingi wengi hapo ndipo tunapomwacha Mungu, kwamba ile burning light, ule moto, fire of God, moto wa Mungu, pale ndipo wengi huwa unazima, kwa sababu tunaipa sauti tatizo au tunalipa tatizo sauti na uwepo wa Mungu tunauondoa. Sasa uwezeje kuzidi kuwa wa moto wakati wa matatizo? Andiko la Matendo ya Mitume 2, amini 28, 2, 3 na 5 inasema hivi: na wenyeji wakatufanyia wema usio wa kawaida, kwa maana waliwasha moto na kutukaribisha sisi sote kwa sababu ya mvua iliyokuwa ikinyesha kwa sababu ya baridi. Lakini Paulo alipokuwa, unaona, lakini Paulo alipokuwa akikusanya mafungu ya kuni na kuziweka juu ya moto, nyoka moja akatoka kwa sababu ya joto, akamshika mkono. Lakini yeye akakikunguta kile kiumbe motoni asipate madhara. Kwa hapa tunaona kuna masomo matatu tunayoweza kupata kutokana na kifungu hichi. Ni kwamba nyoka anatokea, lakini Paulo anakuwa na mamlaka juu ya nyoka na kukunguta kile kiumbe motoni. Sasa masomo matatu ya kujifunza ni haya. Cha kwanza, unaweza tu kuwasha moto kwa kiwango ambacho unashinda visingizio vya mwili. Elewa kwamba matatizo ya maisha kwa kawaida ni ya muda. Swala lolote ulilonalo, hali ya hewa itabadilika, utashinda tamaa ya mwili na kadhalika. Jifunze kupiga au kupinga visingizio. Kitu cha pili, mtu atawasha moto, lakini ni magogo yako ambayo yatafanya moto uendelee. Mikutano, mapumziko, mizozo na hali katika maisha yako huwasha moto, lakini lazima utafute magogo au kuni ili uendelee. Kusoma Mambo ya Walawi 6:12 anasema, na moto ulio juu ya madhabahu utaendelea kuwaka juu yake, haitazimika au hautozimika. Naye kuhani atateketeza kuni juu yake kila asubuhi na kupanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka ya amani juu yake. Tunahitaji kwenda kutoka imani hadi imani badala ya ukombozi hadi ukombozi. Maombi, kufunga na kutoa na kusoma Biblia huweka kumbukumbu zikiwaka. Nikiwa na maana gani? Mtu anaweza kuwasha moto wako, lakini kuomba, kufunga, kutoa na kusoma Biblia utafanya moto wako uendelee. Sauli katika Agano la Kale alikufa katika uasi kwa Mungu, lakini Sauli katika Agano Jipya alijazwa na Roho Mtakatifu, alihubiri na kafa kama Mtume Paulo. Aliandika theluthi mbili ya Agano Jipya. Pata kuni kila siku, nenda kwenye mikutano ya maombi, soma Biblia na utoe. Kitu cha tatu, unapoanza kujenga moto, nyoka hutokea. Watu wengi hicho kitu hatukijui. Tunapoanza kujenga moto, hapo ndipo nyoka hutokea. Nikiwa na maana gani? Kasi yako unapozidi kuomba, kufunga, kukesha, kuwa karibu na Mungu, hapo jua kwa vyovyote vile adui atatokea, nyoka atatokea. Unapoanza kuwasha moto, maisha yako kawaida yatakuwa mabaya zaidi. Mungu anapaswa kuabudiwa, sio kutumika. Siri pekee ya kutumiwa na Mungu ni kuacha kumtumia na kumpenda. Moto hauleti nyoka, utafichua nyoka katika maisha yako, ikimaanisha kuwa shida zilizokuwa tayari zitaanza kufichuliwa. Huwezi kutembea katika utawala ikiwa huna ibada. Usilaumu utoaji wako au kanisa ulifichua kitu ndani yako ambacho kilihitaji kushughulikiwa. Ikiwa moto ulifunua, moto huo unaweza kuua. Lazima uwe na moto wako mwenyewe ambapo utatupa nyoka zako ndani.
Unyongovu, ndoto mbaya na magonjwa. Usiamini moto wa mchungaji wako au wa mtu mwingine yeyote. Unapojenga mwali wako, unainuliwa ili kutoa. Una mamlaka na unatembea katika utawala. Huwezi ukatembea katika kutawala kama huna ibada, na huwezi kupambana na shetani ukiwa huna moto. Kumbuka, nyoka watakushambulia kile au watashambulia kile ambacho Mungu anakusudia kukitumia. Nikiwa na maana gani? Ukiona Mungu anataka kukutumia, nyoka watakushambulia. Nyoka aliuma mkono wa Paulo, mkono ambao Mungu alikusudia kutumia kuwaponya wagonjwa katika kisiwa hicho. Uwe kuhani na ujenge madhabahu. Utaona kwamba kila nyoka katika maisha yako atakufa, huzuni itakufa, laana za kizazi hazitafanikiwa. Wewe ni mfuasi wa Yesu anayepumua moto. Hii nimekufundisha kwa nini. Vitu vya msingi vya kuelewa kwamba moja kwa moja lazima tujue kwamba dunia hii ina maadui wakuu watatu ambao wanaandaliwa na shetani, ambao hao wanatumika kujaribu wanadamu. Walimjaribu Adam, walimjaribu Hawa na walijaribu Yesu. Adam na Hawa walifeli, lakini Yesu alikuwa ameshajua akafaulu, kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu na hakutaka kwenda kinyume na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Sasa maadui hao ni kiburi, tukasema maadui hao tukasema pia ni tamaa, na maadui hao tukasema pia ni uchoyo. Sasa kila kitu kina namna ya kukiondoa. Ukiwa na kiburi, kiburi kinaondoka kwa kuomba, kwa kupanga ratiba na kutimiza, ya maana kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Lakini tukasema cha pili tukasema ni tamaa. Tamaa inaondoka kwa kufunga. Unapofunga unafisha viungo vyako visiwe na tamaa. Lakini cha tatu, uchoyo, unaondoka kwa kutoa. Sasa moto wako ili uzidi kuwaka, hayo mambo yazingatie. Na lakini yote kwa yote lazima tujue Yesu Kristo ndo source. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kuwa chini ya ubwana wake na kumwamini, kumpenda, si kumtumia bali kumpenda. Watu wengi Mungu, Roho Mtakatifu, Yesu hatuwapendi, ila tunataka kuwatumia. Sasa ukiwa unataka nguvu zao ili utumike, au uwe mtumishi au uwe muumini mwenye nguvu za Mungu, lazima uwe tayari kutengeneza upendo kuliko kutengeneza kuwatumia kuona kama nguvu. Mimi naitwa Apostle, ningependa zingatia haya kwani yatakutengeneza uwe mfuasi mzuri wa Bwana Yesu ambaye utapata moto maisha yako yote na adui hatakuwa na mamlaka juu ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kuwa unasoma Biblia, usiache kuwa unafunga, usiache kuwa unaomba, usiache kuwa unajitoa kama sadaka na kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Hayo yatakusaidia nini? Usitegemee nguvu ya mtumishi wako wala usitegemee moto kutoka kwa mtumishi wako. Usiposimama kiroho, ina maana bado adui atakushinda, kwa sababu kinachokulinda wewe ni imani yako katika yule ambaye anakutia nguvu, si katika mtumishi. Mtumishi na yeye anamtegemea huyo huyo ambaye wewe unamtaka, unamhitaji kuliko mtumishi. Kwa hiyo baada ya kuangalia kila ambacho si cha msingi au part 2, kwa nini usiangalie part 1? Badala ya kuchukua maji ya pili ya juisi yaliyokamuliwa ya pili, kwa nini usichukulie ile juisi, usichukue ile tunda badala ya kuchukua juisi? Unapochukua Yesu, Roho Mtakatifu, Baba yetu, ina maana umechukua tunda. Unapoona maisha yako umeyakita kwa mtumishi, hapo umechukua juisi. Nikiwa na maana gani? Wale ni watu wazuri kwa sababu wanatutengenezea connection, lakini yale mafundisho wanalenga kukufungua ili ujue chanzo, ila usije ukawatumia kama Mungu wako na ukashindwa kuelekea kule ambako wanakuelekeza uende. Mimi naitwa Apostle, nakupenda sana. God bless you. Be a shining star. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.